JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Nahisi kwamba umeamka vizuri na tumeanzisha mwaka vizuri. Leo kwenye glass screen yako hapo kwenye exclusive interview nipo naye Follow Bugatti. Hii siku mbili tatu hapa alikuwepo nchini DRC kwenye swala zima la kufanya show, lakini siku ya jana aliwasili hapa kwetu Checheni. Tukaona tuje naye kwenye zile story moja mbili tatu. Kwenye mic hapa ni Kudra naongea, nyuma ya kamera yupo Kevin Kubita Soweto. Uje kusema kwaje kaka?
Sana Mdogo mdogo.
Uko poa? Vipi?
Ah, fresh kabisa.
Leo kwanza umepokeaje?
Ah, mimi niko poa kwa sababu mimi nikionaga mwanga tu nasemaga alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yeah.
Kabisa. Tungetaka kujua kwanza safari ilikuwaje mpaka kwanza kwenda DRC na kurudi.
Ah, safari iko fresh, sema ndio hivyo. DRC yenyewe nilibakia DRC kipande, sijazama penyewe ambao ulikuwa natakiwa kufika. Nilishia njiani kwa sababu ya mazingira ya nchi yetu jinsi ilivyokuwa. Vita sana, nikaishia maeneo Uvira hapo nikawa nimejeuza. Kwa hiyo nikakaa sana Burundi zangu kuenjoy pale nini. Baada ya kumaliza enjoy nikaja nile mwaka mpya na familia.
Tungetaka kujua kwanza mipango kazi iliendaje kwanza.
Ah, ni mipango kazi yangu ambayo nilikuwa nafikiria mimi sikuyafanya, sikuficha kabisa. Mimi nilikuwa nafikiria kule nikafanya show, ikiwezekana nifike Burundi pale nifanye na video, lakini vyote vimeshindikana kufuatana na mazingira ambayo nilikuwa nayo. Yamekwepa sana kufuatana na vitu vyangu binafsi yani. Kwa hiyo ikanibidi yani mazingira ya kazi nyingine kufikiria kufanya hapa pamoja na sehemu zingine ambazo natakiwa kwenda. Kwa hiyo ndo nimekuja hivi nitafanya video hapa takriban video moja au mbili, afu tena na sehemu natakiwa niende ili pia nifanye video, kwa sababu mimi akili yangu nataka nitoke sana kwa kuzidi kuelimika kwa vitu tofauti tofauti, na imani safari na inaelimisha vitu vingi sana. Yeah.
Tungetaka kujua mapokezi kwanza alikuwaje, maana ulifanya tu kufika kule, lakini ile umepangilia kufanya kazi zako ndo mambo yakatokea kutokea, lakini tungetaka kujua ile umefika mapokezi yalikuwaje.
Ah, yaani mapokezi yangu ya Burundi bro yalikuwa ni makubwa kwa sababu nilikuta nasubiriwa na watu wengi, mademu, mablaza, warafiki, mabesti wangu walikuwa wengi sana, wasanii wenzangu. Tulipokelewa pale Burundi, tulikaa kwa mablaza tofauti tofauti pale, tuliishi sana. Tulivyoingia Uvira pia mapokezi pale Uvira yalikuwa ni makali sana, ndio hivyo baada ya muda pakachafuka pale, nataka tuchukue tu bodaboda tuingie Mabaraka, pakachafuka ikapiga natakiwa nirudie. Lakini mbona familia bwana, mimi sasa kaendelea huko bwana, unajua mimi sasa kakimbilia kifo kilipo, mimi nitajeuza. Ndio nilivyojeuza, nilikuwa naenda mimi Sam na jana, tulikuwa takiwa tuvuke sisi afu akina nani atatufuata nyuma. Tukaona sio wenyewe hapana, kama ndio hivyo bora tujeuze. Jana alivyoona tu mazingira moja mbili tatu, akasema bosi hata kukaa Burundi mimi sika alivyolala tu asubuhi akachomoka na sela wengine, mimi nikabakia mimi na Sam. Tulikuwa na Sam, sisi tusubirie kwanza hapa tufanye vitu vyetu tofauti tofauti, tununue vitu baadhi kwa ajili ya kuletea familia na vitu vingine. Kwa tulikaa pale tukafanya shughuli zetu zingine tofauti na job za music. Na tukapaka vitu tumejeuza hapa.
Kama tulivyoona mambo yalikuwa mengi, promotion zilikuwa nyingi za show, lakini kama ulivyokuwa umeenda, ulikuwa umeenda kufanya kujenga tena historia kwa mara ya pili. Kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa umeenda, labda pengine kwanza ulikuwa umepangilia kitu gani kufuatana na show ambapo ulikuwa umekwenda kuifanya?
Sikuficha mimi show ambayo nilikuwa kuifanya Kongo ilikuwa ni show ambayo sijui kama kuna msanii mwingine angewahi kuifanya pale Kongo. Kongo upande sana wa kwetu Fizi huko. Kwa sababu nilikuja kujigundua mimi ni mkubwa tu. Kiasi kwamba hata promotion yangu ilikuwa siwekezi sana. Kumbe kulikuwa watu wengine baadhi walikuwa wanashika promotion yangu kunionyesha bana kuna mwenye mji wake anakuja. Nikaona yes, bado huko nyumbani mimi ni mtu katika watu wengine.
Ila kuna watu mpaka sasa hivi wanasema kwamba Follow Bugatti kwenye swala la promo ni swala ambalo tuseme kwamba ni swala ambalo lipo chini sana kwenye kufanya promo ya kitu chake, labda kufanya kupromote mambo yake. Labda pengine unaweza ukatuambia kitu gani, maana hauja promote sana ili swala la kwenda DRC kufanya show, lakini unasema kwamba kuna watu walikuwa wanafanya promotion.
Swala la DRC kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinaniletea mimi ugumu wa kupromote sana. Yaani nilikuwa kuna kitu nilikuwa nataka nisikilizie. Yaani mimi nilikuwa nataka nikiingia maeneo ya Kongo, maana nadhani ningefaa kufika Kongo, singefaa tu kufikia show. Ningefika kwanza Kongo pale nikasikilizia kama siku tatu nne ndio naingia kwenye show. Kwa hiyo muda ambao ningefika Kongo mimi ndio ningeanza kufanya promotion. Kwa sababu yani ogopa sana una hatua hii na unawekea tu promotion ya hatua na promotion waga na mkosti mtu mbele. Hatujui tunaishi na watu gani wazuri na wabaya. Ndio tujiangalie kwa upande mwingine.
Labda licha ya mambo yote ambapo yametokea huko nchini DRC, labda kuna zingine project ambazo Follow Bugatti amezifanya huko ambazo hajaziachia sasa hivi.
Ah, mimi project nimefanya tu na msanii mmoja pale Burundi. Nimefanya na msanii mmoja pale Burundi, isitoshe ni msanii lakini ni mkongomani mwenzetu ambaye anaishi pale. Nifanya naye kazi na project zingine ambazo ninazo. Unajua mimi sikagi siendagi sehemu na nirudie bure, je tokeaga. Pale pia nilikuwa kwenye sherehe tofauti tofauti pale za birthday za watu wenye hela zao, nilienda kufanya performance na kuna cameraman ambaye alikuwa pale amerekodi baadhi ya tukio zangu, ni maana ndio wote atanirushia na nitapost kwenye channel yangu. Kwa bado na matukio mengi tu ambayo nimeyafanya Burundi. Kwa hiyo sikagi sehemu bila kufanya tukio. Ah, sikufunzwa hivyo.
Msanii wa kwanza hapa kwetu kwa maeneo hapa kwetu kwenda kufanya show Kongo alikuwa ni Follow Bugatti pamoja na crew yake nzima, na kama historia inavyosema kwamba mliua watu walifurahi, walifurahia mziki wenu. Kwa mara ya pili tulimwona Nyago Man akienda Kongo kufanya show, lakini alivyorudi ukatangaza na wewe kwenda kufanya show Kongo. Labda pengine kuna namna fulani watu wanachukulia hili swala la kwako kwenda tena Kongo kufanya show ni unatafuta battle na Nyago Man.
Mimi sitafuti battle na Nyago, na sitafuti battle na msanii yote. Na mimi life yangu sitaki kumwangalia msanii mwingine tena, kwa nataka niongelee usanii wangu mimi Follow Bugatti kama Follow Bugatti. Mimi nimeitwa na matajiri kama waliomuitaga Nyago pia kwa mimi ni mara ya kwanza niliitwa na mabosi, wakaona pana muda tunahitaji kumuita Nyago, wakamuita Nyago kama kisa kana baada ya Nyago kuintegrate tumuite Follow, yani cause wale wako business kwa biashara, sisi tupo business kwa biashara, wote tunatafuta hela. Kwa waliniita mimi kufuatana mimi ule muda unahitajika niwaingizie hela, na mimi nikasema muda nitakiwa niende ingiza hela, na mketa wakamuita Nyago katakiwa ende kaingize hela pia waingizie hela tena, wakaniita mimi niwaingizie hela pia waniingizie hela. Kwa ni business bro, muziki ni kazi. Kwa tunaenda kule kwa ajili ya mazingira ya kazi, sikufuata mtu wala sikufanya masuala ya nani ya kufuatana na Nyago, sikuforce beef. Kwa nini msiseme ame force beef kwangu wakati mimi ndo nitatangulia kwenda kule? Mimi sifanyi beef bro, mimi nafanya job kwa Follow. Huyo hata huyo niambia hapa Follow. Mimi na kazi moja mbili tatu, tuongee kibiashara. Tunaongea na kuunganisha na management, mnaongea, kilipa mshiko wangu nakuja kufanya kazi. Kwa point ni kazi tu. Yeah.
Ulipokuwa Congo DRC huko kufanya show, huko nyuma Nyarugusu Trending Award waligawa tunzo. Ulibahatika kupata tunzo ya msanii ambapo amefanya vizuri miaka mitatu nyuma, tuseme kwamba ni msanii wa heshima. Sijui kwanza kitu hiki ulikipokea vipi?
Mimi nilishukuru tu kwa sababu shukuru hata kwa kidogo ulichokipata, kwa sababu kesho yako ni fumbo, kesho huijui. Kwa mimi niliona ni kawaida kwa sababu mazingira ya tunzo mimi ni vitu ambavyo nilikuwa sivifagili sana, kwa sababu najua ugawaji wa tunzo hapo waga ni mbovu sana. Lakini mimi sisi nikawapangia vibaya wala kwa vizuri, naongea kufuatana na kile nilichokiona. Mimi nimeshukuru kwa kile nilichokipata tu basi. Siwezi ongea sana, ila nimeshukuru kwa kile nilichokipata.
Yaani nilifuatilia wimbo ambapo umetoa siku hizi mbili tatu ambapo unaitwa Sare, lakini kuna verse fulani unaimba mule kwamba wewe ndo bendera hapa kwetu, au sio? Ama tuseme kwamba wewe ndo nguli wa muziki hapa kwetu. Kwa nini uliamua kuimba kile kitu pale ama kuimba zile verse kama zile?
Yeah, mimi niliimba ile ngoma kutoka kuonyesha kama mimi ndo password. Yaani mimi ndo password, mimi ndo na uwezo wa kufunga na kufungua. Yaani mimi ndo mwenye njia hapa. Kwa hiyo mimi na uwezo wa nikigusa hapa lazima wasanii nikute pale nilipogusa. Niligusa upande wa dawa, wasanii wengi wamenigusa, wamenifuata huko. Niligusa Kongo, wengi wamenifuata huko. Leo nimegusa Burundi na imani wengine watanifuata Burundi. Na tofauti ya Burundi pia kuna sehemu nyingine nitagusa na watanifuata tu. Kwa hiyo mimi nakuwa naangalia sehemu kufuatana na mazingira jinsi gani ninavyojitengenezea njia mimi. Mimi sifanyi muziki wa mimi mwenyewe, nafanya muziki wa kila mtu aupende. Yeah.
Mashabiki wanatamani kuona collaboration ya Follow Bugatti akifanya na wasanii wa mjini kama Dar es Salaam ama wasanii wa Kitanzania ama nje ya Afrika, sawa? Lakini hiki kitu kimekuwa kijatokea kwa sasa hivi, labda pengine kuna project zipo ndani.
Mimi nishafanya kazi ya msanii wa nje ya Afrika, nishafanya na Emoda yupo Marekani, sio Afrika hapo alipo. Hao wanaongea uongo ndugu zangu. Nishafanya na Emoda yupo nje ya Afrika, nishafanya na Nasda. Nishafanya na wasanii wengi sana ambao wako nje ya Afrika. Sema ungesema dola wasanii ambao tuseme wana improve kubwa sana na nguvu sana kwenye music tofauti muziki wa kibembe yani. Ila mimi mazingira kufanya muziki huko Madama, wapi huko, mimi sijakuwa na hizo hisia, sijakuwa nazo. Siku hisia zikija nitafanya. Mimi bado na focus sana upande wa nyumbani. Mimi nitafanya kazi Burundi, Congo, Rwanda, Uganda, ila da mimi sijafikiria.
Unahisi kwamba wasanii tukiendelea kuimba mziki wa kibembe ama kwenye mziki kuimba mziki kibembe tu, mziki wa kibembe unaweza ukatoka, ama tu tuchanganye kwenye kuchanganya lugha kuimba kibembe huku tukichanganya na Kiswahili?
Yaani muziki ukitaka kuamini kwa kufanya tu kibembe tu labda utatoka. Kuna uwezekano kwa sababu mimi niliimba tu kibembe na nikatoka. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuimba kibembe tu na nikazidi kutoka zaidi, ila nimetoka kwa wale wa kibembe wanaonisikia mimi. Na kuna wazungu waliimba kibembe na wakacheza kibembe kufuatana na jinsi tulivyoimba kibembe sisi. Kwa kuna uwezekano wa kuimba kibembe na kutoka. Kufuatana sana mazingira yako ulioandalia kile kibembe na kiimbaje. Yeah.
Au sio kusema kwamba kuimba kibembe unaweza ukatoka kwa upande wa wabembe tu wale wanaokusikia, ama kuna wengine tu wanaweza wakawa wanasikia lakini hawaelewi.
Yaani kuna wengine wanaweza kuwa wanasikia nyimbo zako. Mimi mfano unavyoniona hapa, mimi kuna kazi zangu Burundi zinapendwa. So Burundi Bujumbura hapo. Hapa Mama Kamba, mawapi, wanapenda kazi zangu na waelewe kibembe. Ni pale tu wanapenda melody na uchezaji, performance zangu za video wanazifuatilia kama hivyo. Ila ukitaka sasa wajue na wawe naelewa kile unachokiimba, unatakiwa wachangie lugha sasa. Muziki wa kibembe unaweza ukaufikisha ukafika.
Kwa gisi
Ila sasa waelewe ulichokuwa na kiimba inakuwa ni vigumu. Unatakiwa sasa unawachangia lugha.
Kabisa. Follow Bugatti ni msanii ambapo ushatembea maeneo mengi, labda kwa gisi kufuatana na gisi ambavyo ushatembea sana. Ushawahi kukutana na mtu ama msanii ambapo anatamani kufanya remix ya kazi yako ambapo ushagawahi kuifanya na ukafanya?
Yaani wapo sana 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 sana. Hata sanamu yangu ilikuwa naombewa remix, Sare iliombewa remix yuko. Yaani kazi zangu nyingi wakati zinaombewa remix, sema ndio hivyo. Mimi sio mzoefu sana wa kufanya ma remix kwa kazi zangu. Napenda kufanya remix za kazi za watu wengine.
Kabisa.
Kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa DRC huku nyuma tuliona kwamba Fisi alibaki huku nyuma, lakini alivyobaki nyuma alitangaza kuwa ametoka Bana Ponga. Sijui kwanza hiki kitu ulipokeaje wewe kama mtu ambapo uliishi naye na uliwahi kuwa CEO wake na ulikuwa CEO wake?
Ya, katangaza Fisi, mimi sijatangaza. Kama amesema yeye ametoka, yeye ndo amesema, amesema mdomo wake. Umesikia mimi kama si wake nimesema ametoka? Mimi sijasema, kwa amesema yeye. Muulizeni, je, umetoka kweli au aje? Akiwaambia eti hapana, atakuja tena kuambia kwenye TV hivi hivi. Yeye ndo aliotangaza mimi nimetoka. Ila mimi sijasema Fisi ametoka. Mimi najua tu Fisi ni msanii wangu basi. Kila mtu na njia zake za kutafuta ugali. Yeah.
Follow Bugatti kwenye kufanya mziki wa kiki sasa hivi hicho kitu kitakuwa kipo au sio? Kauli kama na ipo ama vipi?
Ni kufuatana na mazingira. Mimi nafanya muziki, naweza shangaa naimba kiki lakini kiki hailengi hapa. Inalenga sehemu zingine. Kwa mimi naweza kuwa nafanya kiki hapa kumbe sio kiki, haipo hapa kambini, haipo kwa wasanii wenzangu Marekani, haipo kwa wasanii wenzangu Kongo, inalenga pengine tu. Kwa mimi na muziki wangu ambao na target sehemu. Kipindi niko Burundi nilikuwa na mashikaji zangu sana, wasanii wenzangu sana nilikuwa nao Burundi, wananiambia Follow, mbona kama umezima nini, kuna muziki fulani ulikuwa unaimba fikiria bore kwa njuru nini na nini. Ule muziki ulikupeleka sana. Nikasema hapana, kitu hamjui. Ule muziki ulifanya nyinyi kunifahamu mimi. Natakiwa nifanye muziki wa wengine kunifahamu mimi. Kwa sababu kama mimi nawasahau, sio kama mimi nasahau nilipotoka hapa. Najua sana naweza nikaimba vile nilivyoimba sana na vifahamu sana. Ila kuna kitu na kitarget. Mimi ni mtu ambaye nafanya target. Nimeshaimba hapa hivi, hapa pametosha. Hapa nitakuja tu kukumbushia kama hapa napafahamu. Natakiwa nifikirie hapa yani sehemu nyingine. Ndio maana kuna muda nakuja naimbia Mama Yoyo, nakuja naimba, nakuja tumeimba atupo sare, yani nakuja na change music. Yani nataka kila mtu anisikie, anijue mimi ni msanii ambaye sitabiriki, yani popote nagonga. Sio kwamba eti sijui na sio kwamba eti nimefeli nilipotoka. Nadhani wabembe wanataka niimbe ile style ambayo wameizoea. Ila ndo mimi sio kama nashindwa, ni vile tu nasikiliza watu wengine waniambie niimbe ile style ambayo na wenyewe watakuwa naizoea. Yeah.
Sasa hivi wasanii hapa kwetu wamekuwa na ama tu kimekuwa ni kitu ambapo kimekuwa wasanii hapa wamezoea kwamba sasa hivi Kiingereza kimekuwa ni kingi sana kwenye mziki wa wasanii hapa kwetu, na wamekuwa kiimba sana Kiingereza kwenye na kuiga style ya Nigeria. Ukisikia miondoko ya nyimbo za sasa hivi hapa kwetu imekuwa ni kama vile Afrobeat fulani. Kwa Follow Bugatti hicho kitakuja kutokea ama vipi?
Mimi kila uimbaji na ufahamu. Kila uimbaji na ufahamu na kila uimbaji.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.